Mwanamichezo mwenzangu, tupo katika uwanja hapa wa CCM Jamhuri Dodoma, ambapo unafanyika mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club. Hapa nimemwona Bibi Simba, namfuata Bibi Simba na kufuata, njoo njoo mamangu, njoo una hivi vipi bwana, wewe timu yako leo, shughuli yako, mambo vipi?
Alafu nyimbo na hivi. Poa.
Sho sho.
Sho sho.
Leo mbona kama kinyonge?
Kinyonge hiyo vipi?
Wewe haupoi. Wewe haupoi.
Poi vipi?
Manake wanasema katika michezo mitatu ya nyuma bwana, Simba haijafanikiwa kupata matokeo ya ushindi. Leo mnacheza na Dodoma Jiji vipi?
Kawaida. Kawaida tu, lakini leo sisi afe ng'ombe afe mang'ati, jambo litaeleweka tu.
Jambo litaeleweka.
Ushindi lazima, kama kufa na binadamu. Kwani wao wanawezaje sisi tushindwe? Sababu mpira siku zote ni dakika 90 na mpira una matokeo matatu. Sasa yakitokea matokeo kwetu sisi tunaonekana kama vile hatujui, lakini wao hawajui kama wao ndio hawajui. Kwa sababu hata mechi ya juzi walivyocheza na Kagera walikuwa wanaomba po mpira uishe. Hana timu hiyo, labda wanategemea mazingira yao. Lakini sisi timu tunayo na iko vizuri na tumejiandaa vizuri. Na leo kwa matokeo yote yaliyotokea leo tutapata ushindi.
Sasa wanawafungaje?
Yani ndio mpira, ndio mpira, ndio mpira.
Yaani hawana timu, wanawafungaje mama Mandi?
Ndio maana ukaitwa mpira. Mpira dakika 90 matokeo yote yanaweza kutokea.
Ndio.
Kwa hiyo hilo sisi hatujalishi, isipokuwa tunachoshukuru timu yetu nzuri na tuko vizuri na viongozi wetu wako vizuri na tunajiamini na ushindi tutapata. Kwani kitu gani? Mwaka jana mbona ilikuwa hivyo hivyo? Mabingwa wakawa nani? Na sasa hivi tunahakikishia mabingwa tunachukua tena ubingwa mara ya 5.
Ndio, kwa maana historia inajirudia kwa sababu mlifungwa.
Historia lazima ijirudie. Hakuna historia isiyojirudia. Lazima ijirudie kwa Simba Sports Club.
Ndio, wanasema no Chama, no Miquissone, no Simba.
Hakuna Sakho pale, umeona? Kuna kina Morrison, umeona? Kuna kina Kanuti, kuna kina Banda. Wachezaji wote wako vizuri, umeona kina Kagere wote. Yaani timu yetu iko vizuri.
Ndio.
Sisi tuko vizuri. Sisi Simba siku zote ni chuo cha soka. Uking'oa mti unapandwa mti. Siku zote yani. Yaani sisi fulu kujidai, fulu kujiamini.
Ndio. Cha mwisho sasa cha kumalizia nataka nifahamu, manake katika mwaka jana msimu uliopita safu ya ushambuliaji wa Simba ndio iliongoza kwa maana kufuatana kwa magoli. Alianza Boko, akaja Mugalu, akaja Kagere. Lakini mpaka sasa hivi katika michezo ambayo wamecheza hawajafanikiwa kuscore goli lolote.
Huu ni mwanzo, kwani mwaka jana ilikuwaje? Na huu ni mwanzo, kwa sababu wewe usikalili, usiishi kwa kukalili. Umeona? Lolote linaweza likatokea. Subiri leo uone.
Kwa leo hatari leo.
Leo hatari tu.
Basi tutatafutana baadaye.
Mambo ni fire, nitafute baada ya mchezo.